Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado huja subscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu, yaguse mara moja, kisha itatokea kengele. Nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya, uweze kuipata kwa wakati. Kikosi cha wanajangwani Dar es Salaam Young Africans kimewasili salama jijini Mwanza ndani ya jiji la Miamba, The Rock City, jiji linalosifika kuwa na samaki watamu aina ya sato pamoja na sangara, kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Alliance FC. Dar es Salaam Young Africans itakuwa na kibarua dhidi ya Alliance FC ambao maskani yao yapo ndani ya jiji hilo la Miamba. Mchezo huo utapigwa siku ya Jumamosi wiki hii katika uwanja wa CCM Kirumba. Kuelekea mchezo huo, kocha wa Dar es Salaam Young Africans Mwinyi Zahera amemuondoa ama amemweka kando mchezaji Ibrahim Ajib ambaye ni nahodha wa kikosi hicho cha wanawajangwani Dar es Salaam Young Africans. Na sababu za kumuondoa ni kuwa Ibrahim Ajib bado hayuko fiti kiafya. Ibrahim Ajib amekuwa akisumbuliwa na nyama za paja, na kwa mujibu wa Mwinyi Zahera ameeleza kuwa hawezi kuwa sehemu ya mchezo huo Jumamosi kutokana na kutokuwa fiti. Mshindi wa mechi hiyo atatinga moja kwa moja hatua ya nusu fainali, ambapo timu zilizofikia hatua hiyo hadi sasa ni pamoja na Lipuli FC na KMC FC, lakini Dar es Salaam Young Africans inatarajiwa kupambana na timu hii ya Lipuli FC ambayo katika mchezo wa ligi kuu uliopita Dar es Salaam Young Africans iliweza kukubali kipigo cha goli 1-0 katika uwanja wa Samora kule mkoani Iringa. Lakini wakati huo huo Alliance FC nao wametaka kulipiza kisasi, hata kambi yao wameweka nje ya nchi ambako wametaka sehemu ambayo iko tulivu waweze kujiwinda dhidi ya mchezo huo. Hivyo Alliance FC wamewakamia kweli kweli Dar es Salaam Young Africans. Ikumbuke tu hata mchezo wa ligi kuu uliochezwa katika uwanja wa CCM Kirumba, Alliance FC walikaza kweli kweli, lakini mwisho wa siku Amis Tambwe aliweza kukwamisha mpira kimiani na kuipa Dar es Salaam Young Africans pointi tatu muhimu. Kuachwa kwa Ajib na Mwinyi Zahera nako kumeweza kuzua swali, ambapo inadaiwa kuwa ni kutokana na lile sakata ambalo nalo linaendelea la Ibrahim Ajib kila siku kuzungumziwa na vyombo vya habari kuwa sasa anarejea katika klabu yake ya zamani ya Wekundu wa Msimbazi, na taarifa zinadai kuwa tayari amekwisha kusaini mkataba wa awali na wekundu hao wa Msimbazi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.